Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwa hakika mashallah, Profesa Hamza Njozi ni msemaji mahiri sana, hakupata hata nafasi ya kumuuliza maswali mengi, lakini ametutosheleza kiasi cha kutosha. Sasa tunaingia kwenye awamu ya pili, na kushoto kwangu hapa naye Profesa Musa Assad. Yeye ni kaimu mkuu wa chuo cha Kiislamu Morogoro, naye atakuja kuwasilisha mada. Mada yake ni umaskini miongoni mwa Waislamu na namna ya kukabiliana nao. Nataka kwa niaba yenu nimkaribishe Profesa Musa Assad aweze kuendelea na mada. Tafadhali Profesa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ndugu zangu, nahisi kwamba mimi si ninayetakiwa kuwa hapa kwa sababu wamekaa watu ambao ni wajuzi zaidi kuliko mimi, na sisi tutakiwa tuwasikilize wao, hasa katika mambo ya namna hii, kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa maeneo yote, yanagusa maeneo ya kidini, lakini katika maeneo haya ambayo sisi tumo vile. Lakini tumelikubali jambo kwamba sisi tutachangia na wajuzi wataingia na kuelezea zaidi. Sasa kwa muktasari, mazungumzo yetu katika sehemu tatu. Moja, tutazungumzia umaskini ni nini. Na kama mnavyojua umaskini hakuna namna ambayo anaweza kuambia mtu umaskini kadhaa kadhaa kadhaa. Kila mmoja wetu ameuhisi umaskini na wameishi umaskini. Kwa hilo moja ndio maana nasema mimi labda si qualify zaidi, wenzangu labda mnajua zaidi kuliko mimi. Hilo moja, umaskini ni nini? La pili, eneo ambalo tutalizungumza ni sababu za umaskini ni zipi. Na hii sababu ziko namna mbili. Kuna sababu za kidini, halafu kuna sababu za kisekula za umaskini huo huo. Na eneo la tatu ambalo inshallah tutalizungumza ni namna gani tutatumia ili kuhakikisha umaskini katika jamii yetu umekwisha kabisa au umepungua sana. Sasa ndugu yangu Profesa Njozi kamalizia na vitu viwili, kasema organization and mobilization. Nilipokuwa namwambia hapa na time imekwisha, mazungumzo yake yalikuwa ni hayo, mobilization and organization. Na haya mambo kwa kweli ni mambo ambayo katika umaskini ni muhimu kuliko mengine yote. Tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tumejipanga katika namna ambayo tunajuana na tunaweza kutumia nguvu zetu pamoja ili kuondoa umaskini. Tutakuja baadaye tutatazama jambo hili. Lakini umaskini ni nini? Umaskini ni hali ya maisha ambayo inaendana na ukosaji wa kipato, ukosaji wa kipato. Na kipato hiki kinaendana na maisha, yani kipato kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo tunazungumza yani uchache wa chakula au kikakosekana kabisa. Lakini kuna watu wengine wanatazama vitu vingine vile vile. Kuna watu ambao kwao labda chakula si tatizo, na wapo watu hao kwao chakula kina uhakika, lakini mtu akikosa usafiri wa kutoka nyumbani kwenda kazini anaitwa maskini. Kwa hiyo inategemea nchi gani inazungumzwa. Sasa katika nchi zetu hizi umaskini wetu ni umaskini wa chakula na umaskini wa vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yetu. Kwa hivyo njaa kwa mfano, Ni kipimo kikubwa sana cha umaskini. Kwa hiyo ikiwa mtu anaweza kwenda siku nzima, siku ya pili hajapata chakula, huyo anakuwa ni maskini. Kwa hiyo tafsiri yetu ni mahitaji, kipato na mahitaji ndicho kipimo cha umaskini. Na hili ni jambo ambalo hata Benki ya Dunia ambayo inaaminika kwamba inapima mambo haya ndicho kipimo chake, umaskini wa kipato na umaskini wa mahitaji. Sasa kulingana na kipimo hiki cha Benki ya Dunia 2023, yaani kiasi kama miezi 6, mwezi Juni wamefanya survey hii, wanasema kuna maskini waliopita kiasi. Maana hata umaskini wenyewe una daraja. Kuna maskini aweza akapata milo mitatu ya kawaida kawaida. Kuna maskini aweza kupata chai halafu chakula sio cha mchana au cha jioni saa 10 jioni, halafu basi. Halafu yuko ambaye anaweza kupata chakula kimoja tu. Sasa hao daraja zao ni tofauti. Mimi nimekaa Mapipa 77, 78 Magomeni Mapipa, na huwa nalizungumza hilo jambo kwa sababu ilitokea kwamba pale tunakunywa chai asubuhi, halafu mchana hatuli. Na kwa kweli wale wazee wetu hawakuwa maskini, yani kwa tafsiri yangu wazee hawakuwa maskini, lakini ilikuwa kwamba mchana hatuli. Sasa mimi niko form 2, nahitaji chakula mchana. Kwa hiyo natoka mimi Magomeni, shuka Kigogo pale, Ilala, Magodao, maduka mawili, Chang'ombe hapa, railway quarters pale. Yuko shangazi yangu pale, kinapikwa chakula cha mchana, nakula pale. Saa 10 navuta kidogo kidogo Jangwani, naangalia mpira, narudi Magomeni, tunakula jioni, tunalala. Haya ndio maisha. Mimi sikuona kama ulikuwa umaskini, lakini sasa hivi ukitazama nyuma unaona pale maisha yetu hayakuwa mazuri, na ndio maisha yetu watu wengi katika miji yetu. Sasa umaskini uliokithiri, Benki ya Dunia wanasema walikuwa watu bilioni 1.1, bilioni 1.1. Hii dunia ina watu bilioni 6.1. Kwa hiyo utaona ni kiasi kikubwa sana cha watu maskini katika dunia nzima. Ukitenganisha ukasema tutazame nchi Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kuna maskini waliokithiri milioni 534, milioni 534. Sasa ukichukua asilimia, yani 534 milioni chini ya 1.1, utaona kwamba huku Afrika katika idadi ya maskini asilimia 48 wako huku kwetu, wako huku kwetu. Maskini waliokithiri wako Afrika. Kwa hiyo kwa kweli ni janga kubwa sana katika Afrika yetu hii. Je, hii Tanzania vipi? Sasa sina takwimu hapa, lakini tafsiri ni kwamba kweli kama Afrika nzima tuna asilimia 48 ya maskini waliokithiri katika dunia nzima, basi hapo maskini itakuwa sisi ni watu wengi vile vile. Na nahisi tu kwamba Waislamu katika hao watakuwa ni sehemu kubwa sana. Hata tukitazama kwa kawaida mjini humu, mtaona kwamba sisi tumechoka zaidi kuliko wenzetu. Wapo wenzetu maskini, lakini sisi kwa ujumla tumechoka zaidi kuliko wenzetu. Sasa ukitazama katika Qur'ani, umaskini ni jambo lililozungumzwa. Nilikuwa naangalia jana, wanasema linatajwa neno maskini katika namna 12. Mbili kati ya hizi ni umaskini wa roho, yani spiritual poverty, umaskini wa imani, umaskini wa imani. Lakini katika mara 10 ni umaskini wa material, umaskini wa kipato, umaskini wa mahitaji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa umaskini katika Uislamu ni jambo ambalo nasema labda ni dosari, Yaani sio kwamba ni given kwamba Waislamu basi mtakuwa maskini, hapana. Tunatakiwa sisi kama Waislamu tufanye jitihada ya kuhakikisha kwamba katika sisi wa maskini wanabaki wachache, matajiri wawe wengi. Sasa hiyo ni kazi yetu sisi. Sasa sehemu ya tatu itakuwa tutafanyaje tufike huko, inshallah tutazungumza. Lakini mnakumbuka kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na watu 10 ambao walibashiriwa pepo na walikuwa matajiri. Si matajiri wa kiasi kiwango cha kwetu, walikuwa matajiri hasa. Kwa mfano Abdurrahman bin Auf, tunaweza kuwataja wale, Abu Bakar mwenyewe, Umar, Ali bin Abu Talib, Talha, Abdurrahman bin Auf, Said bin Waqas bin Zaid, yes, bin Zaid, sawa sawa, Abu Ubaida na Zubair bin, hao wote walikuwa matajiri wa kutosheleza, sio kubabaisha baisha wenye kikorola kimoja sio nini, matajiri wenye mapesa hasa, na wanabashiriwa pepo. Na tafsiri yake ni nini? Kwamba utajiri katika Uislamu ni jambo zuri na ni jambo la kuhakikisha tunalifanya sawa sawa, na unaweza kuwa tajiri na Mwenyezi Mungu akajalia ukaipata pepo yako. Issue ni kwamba je, unautumiaje utajiri wako? Kuna dhima kubwa ya kupata resources, na ukiitumia sawa sawa resources kwa faida ya binadamu wenzako, basi Mwenyezi Mungu anajalia utapata vitu vizuri zaidi. Kwa hilo ndio jambo ambalo tulisema ni nukta muhimu tuijue kwamba katika Uislamu utajiri ni neema na umaskini si jambo zuri sana, ingawaje maskini akiuchukua mtihani ule kama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amemletea na akaridhika nalo akaenda sawa sawa, huipata pepo vile vile kwa umaskini wake huo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, umaskini kwa kawaida ni dosari ambayo sisi kama jumuiya tunatakiwa tuirekebishe ili kila mtu apate kipato cha uhakika kabisa. Sasa sababu za umaskini ni zipi? Ziko sababu kadhaa. Tutaanza na sababu za kidini, halafu tutakuja na zile sababu za kisekula tutaziingiza katika hizi. Jambo la kwanza la sababu ya umaskini ni mtihani tu, a test of faith, kwamba unapimwa wewe, utatiwa umaskini ili upimwe imani yako. Na hili ni rahisi kwetu sisi sote kulisema, bwana, huu mtihani tu, Mwenyezi Mungu akijalia kesho kesho unaweza kupata utajiri na mimi. Hilo linakutuliza kichwa, upate tena wahaka kwamba bwana, lazima nipate, lazima nipate. Utapata Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa hiyo tuchukue kwamba umaskini wetu ni mtihani ambao tunatakiwa tu himili vizuri, tukiupata, tukiupita mtihani huu, Mwenyezi Mungu atajalia, huenda tukatoka tukaingia katika sehemu nzuri zaidi. Hilo moja. La pili ni ile ndugu yangu Profesa Hamza alikuwa anazungumza hapa, umaskini ambao huenda umeletwa kwako kutokana na madhambi yako. Ndio maana Mtume akiuliza, kuna kitu nimekosea mimi, napigwa mawe, imekuwaje? Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza wewe mwenyewe, hivi kuna kitu nimekosea mimi? Huenda umekosea kitu, kama una hakika kuna kitu kufanya sawa sawa, urekebishe, huenda ikawa ndio sababu ya kupata umaskini. Jambo la tatu ambalo huenda linaleta umaskini ni dhulma. Dhulma katika nchi, yaani dhulma kwa tafsiri kwamba ikiwa dhulma imeenea na sisi tumekaa kimya, Mwenyezi Mungu huondoa neema zake. Mvua hazinyeshi, yatokea mafuriko, kutokea namna hii, ikawa ni sababu ya watu kuwa maskini. Kwa hilo ni jambo la tatu. Na la nne ni sawa sawa na dhulma, ni ukandamizaji. Ukandamizaji ni pale ambapo mnakuwa na kiongozi dhalimu anakandamiza watu na nyinyi wenyewe mnamfanyia dua vile vile. Na limetokea jambo hili, ukandamizaji, wametoka mashehe wanakuwa wanafanya madua huko. Sasa hili ni jambo ambalo vile vile huenda likaleta umaskini katika nchi zetu. Sasa hizo ni sababu nne ambazo ni sababu tunasema za kidini. Sasa sababu za kisekula tutofautishe hizi. Moja ni majanga ya kawaida, mvua hizi zinabomoa nyumba, matetemeko yakitokea yanaharibu vitu, mabwawa ya maji, nyumba, Vitu vya umeme hivi, na vikitokea vitu hivi vinaleta umaskini. Sasa tatizo hapa ni kwamba kama nyumba yako imejengwa kama nyumba zetu za Tanga zile za miti, imekandikwa na matope, imetolewa kidogo na mawe, ikija mvua kubwa rahisi kubomoka. Ikawa nyumba ime msingi mzuri kabisa, ikija mvua nyumba ile itahimili. Kwa hiyo unaona umaskini hapo vilivyo, kwamba inaweza kutokea janga la namna hiyo, nyumba ambazo ni imara zitabaki, nyumba mbovu zitateketea. Kwa hiyo hizi natural disasters ni moja katika vitu ambavyo vinaleta umaskini, na sote tumeona mambo haya. Jambo lingine ambalo linaleta umaskini ni vita. Ni vita. Sasa vita hili wala halina haja ya kuzungumzwa. Tumeona kule Yemen. Yemen ilikuwa ni nchi ambayo kwa wastani nchi nzuri, lakini sasa hivi katika familia ambazo zina shida kubwa ni katika nchi ya Yemen, kwa sababu ya vita ya muda mrefu, watu hawawezi kufanya kazi, kilimo hakiwezekani, ufugaji huwezi kufanya, kwenda kuchunga ni hatari. Kwa hiyo kipato kinapungua kwa sababu ya vita. Alhamdulillah, sisi hapa vita hatujapata sana, ilikuwa vita ile ya 79 na ilisumbua sana vita ile, lakini tunajua athari ya vita. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni sababu kwa nini umaskini unakuja, sababu ya kisekula. Sababu nyingine ya kisekula ni kutowekeza, yani backward agriculture, yani kilimo cha kizamani. Kilimo cha kizamani. Sasa kilimo ni katika vitu ambavyo katika nchi nyingi ni vitu ambavyo ndio vinasimamisha uchumi. Uchumi kwamba chakula chetu kinatokana na kilimo, mpunga, mahindi, korosho, whatever. Lakini vile vile hata kipato, kwa sababu ukiuza unapata kipato. Sasa kikiwa kilimo chetu ni cha zamani, kipato pia kinakuwa kidogo. Sasa hilo ni jambo muhimu, lakini vile vile labda hapa tuseme tu kwamba kwa watu sisi wa maeneo haya si kilimo peke yake, ni pamoja na kwa mfano uvuvi. Na hili mimi nalisema sema sana hili. Kwa mfano ukitazama uvuvi wetu wa leo, alfajiri ya leo wametoka watu wamekwenda baharini, chombo kimoja kina watu si chini ya 20, si chini ya 20. Watarudi mchana huu, mara nyingi Ijumaa hawendi, lakini ingekuwa siku ya kawaida wanakwenda adhuhuri, wanarudi, wanashusha pale, watauza, watapata shilingi ngapi? Tujalie labda laki, wamepata sana laki, au tujalie haya 200,000. 200,000, mwenye chombo anachukua kiasi chake, na wale wavuvi 20 kila mtu anachukua kiasi chake. Tujalie mwenye chombo hapati chochote, wale kila mmoja atapata shilingi 10,000. Sasa 10,000 si kiasi kikubwa sana. Akiwa na mke na watoto wawili unakuwa mtihani, anaingia pale katika kipato ambacho hakina uhakika. Na jambo hili limekuwa likifanyika tangu mababu zetu mpaka sasa hivi. Vyombo ni vile vile, wavuvi ni wale wale. Je, hatuoni kwamba hili ni jambo ambalo tungeweza kulifanya likarekebisha maisha yetu? Hakuna mwenye kuona. Sasa hii ni dhima yetu sisi, na tutaona baadaye wale wenye kipato, lakini vile vile hata na wavuvi wenyewe kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu mpya ili kuhakikisha kipato cha uvuvi kinakuwa kikubwa zaidi. Si ajali kwamba hakuna, kwa mfano hakuna wizara ya uvuvi, ipo. Sijawahi kusikia wizara ya uvuvi inayosimama yenyewe. Hata ukienda manispaa, idara ya uvuvi haipo inayosimama peke yake, ni mali asili na uvuvi. Kwa hiyo uvuvi unaingizwa katika vitu vingine, kwa sababu mimi nahisi kwamba uvuvi katika maeneo yetu haya hauchukuliwi kama ni kitu kikubwa na muhimu kufanya. Kwa sababu hiyo basi imekuwa ni jambo linalodharauliwa na kipato chetu kinakuwa kidogo. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu, na mwenye kufanya jambo hilo ni nani? Ni watu wa local government na watu wa serikali kuu. Walazima watazame ili watu wa coast hii wapate manufaa ya bahari kwa kufanya uvuvi ambao una tija zaidi. Kwa hiyo tumesema tuchomeke uvuvi katika ukulima kwa sababu mambo ambayo yanakwenda pamoja. Yako mambo mengi mengine hapa, lakini sitaki kuyapitia yote.
Hizi ni sababu ambazo tunaweza kusema zinaingia katika mtihani tu, yaani katika sababu za kidini yote hii ni mitihani. Sasa baada ya kutazama hizo sababu, labda tutazame hili eneo linalofuata la tutafanya nini ili kupunguza au kuondoa umaskini. Kuna maeneo kadhaa. Moja, mfumo wa uchumi wa dunia hii ya sasa hivi, na wenyewe wanasema umesaidiwa sana na kitu kinaitwa limited liability company, yaani kampuni ambazo zinasimama zenyewe. Kuna kitu kinasema unatofautisha mwekezaji na mwendeshaji wa kampuni. Mwekezaji na mwendeshaji, kwamba kampuni ikifanya vizuri ikapata faida, mwekezaji anapata faida. Kampuni ikifanya vibaya ikapata hasara, mwekezaji atapata hasara mpaka kiasi cha pesa alizowekeza tu, si ziada ya hapo. Katika sheria wanasema the veil of incorporation. Yaani ikiwa kwa mfano nimefungua duka hapa, nauza vitu vizuri sana, watu wananunua, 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 halafu nikenda nikaanza kuleta vitu vibovu, ikawa watu wananunua vinaharibika, wananunua vinaharibika, halafu nikafunga lile duka, lakini nilikuwa natoa garanti kwamba kama ikiwa kibovu rudisha. Sasa ukishafunga duka ukaua kampuni, si kampuni imekufa, ile hasara ya vile vitu vibovu nani atachukua? Kwa sera ya sasa hivi, kama ulikuwa na kampuni limited, ile hasara inakuwa ni ya wale walionunua. Kiislamu inatakiwa hii hasara wewe, hata kama ulikuwa umefunga kampuni, ile jukumu litakuja kwako wewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho inashauriwa tukifanye ni kuua hizi kampuni za namna hii ambazo kwa kweli ni kampuni za kisanii, kwamba ikiwa faida anapata mwekezaji, ikiwa hasara kubwa mwekezaji anajitoa. Kwa hiyo hii concept ya limited liability company katika dini ni kitu ambacho tunatakiwa tukitoa, na hii tuna nguvu ya kutoa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo tutayazungumza tu. Jambo la pili ni lile ambalo ndugu zangu Profesa Hamza alizungumza, kuwafanya watu wawe na milki ya mambo yao wenyewe. Yaani hapa tunachokisema ni kwamba ukiamka asubuhi uwe unajua kitu gani leo nataka kufanya, nitakifanya vipi, na mwisho wa siku nitapima namna gani ufanyaji wa siku yangu ya leo. Sasa watu wengi sisi tunaamka tu, inshallah heri, tutaamua kitakachofanyika. Kama unatumwa ufanye kazi basi. Inatakiwa wewe kama binadamu ukiamka upange kabisa, Mwenyezi Mungu akijalia uzima, leo nataka kutekeleza jambo gani, na uhakikishe jambo lile umetekeleza. Huko ndiko kuchukua milki ya mwenendo wa maisha yako. Sasa hilo jambo muhimu sana ambalo wengi wetu sisi hatulifanya sawa sawa. Tukilifanya sawa sawa jambo hili, huu umaskini utaanza kupungua pungua. Na jambo la tatu ni kuhamisha mtazamo. Yaani mtazamo wetu sisi wengi ni vitu vinavyopatikana, chakula, mahindi, mchele, kipato, mshahara. Sasa muhimu ni kuondoa katika vitu vinavyoonekana kwenda katika uzalishaji, kwenda katika uzalishaji. Utaona kuna hadithi nitaizungumza hapa kidogo, itakuwa labda mmeisikia sikia ile. Nimeona jana kwamba inatajwa kwamba ni dhaifu, lakini itasaidia kidogo. Jana nilikuwa naitazama dhaifu ile hadithi ya mtu ambaye alikuwa kwa Mtume akamuomba. Kiswahili cha siku hizi kuomba nini bwana? Ni kuchanja na mzinga.
Chanja mzinga.
Hiyo mzinga najua. Akampiga mzinga Mtume. Mtume akamwambia, wewe una nini nyumbani kwako? Alisemaje yule bwana?
Ana nguo vipande viwili, kipande kimoja anakitumia kujifunika, kipande kingine anatandika, na ana bakuli la mbao ambalo hulitumia kunywa maji. Akamwambia lete hivi vitu hapa, akaleta. Sasa Mtume ana watu wake wale companions, masahaba. Akachukua kipande kile cha nguo, nani atanunua katika nyinyi? Akatokea bwana mmoja akasema atanunua yeye dirham moja. Dirham nani ana ziada ya dirham moja? Akatokea mtu akasema ana dirham mbili. Akapewa yule bwana ile nguo, akapokea Mtume dirham hizi mbili, akampa yule bwana Ansari, dirham moja chukua, nunua chakula, peleka nyumbani. Hii dirham moja kanunue shoka ulete hapa. Akafanya vitu hivyo. Lilipokuja lile shoka, Mtume akalitia mwenyewe mpini kwa mkono wake, akamkabidhi, akamwambia sasa wewe nenda kakate kuni, usije hapa mpaka baada ya siku 14. Ifika siku 14 njoo hapa unipe ripoti. Sasa unaona hapa vitu kama vitatu au vinne. Cha kwanza, si jambo linalopendeza kuomba, si jambo linalopendeza kuomba, ni jambo ambalo linakudhalilisha na si usilifanye mpaka iwe kuna shida ambayo haivumiliki, shida ambayo haivumiliki. Siku hizi tumezoea sisi, mtu unakaa naye msikitini kidogo, bwana naomba nauli. Umekujaje wewe mpaka msikitini Kichangani hapa, unakaa Gongo la Mboto, umekuja huku mjini Magomeni, unataka nauli unatoka wapi? Kwani umekuja basi usije Magomeni kama huna nauli, salia huko huko kwenu, au sio bwana? Haya, nauli shilingi ngapi? 20,000. Magomeni kwenda Gongo la Mboto bora 20,000. Kwa unaona tumerahisisha sana haya mambo ya kuombaomba. Ni jambo ambalo kwa kweli sisi tunafikiri si sawa sawa kulifanya. Hilo moja, kwamba kuomba si jambo zuri. Lakini jambo tunaliona katika hadithi hii pia, ingawa dhaifu, ni kwamba kuna kitu kinaitwa transparency. Yaani jambo linafanywa watu wote wakiona kwamba wanakaleta kitu fulani, ameleta, sasa fanya kadhaa kadhaa kadhaa, na akifanya akirudi, alirudi yule bwana baada ya siku 14 na dirham 10, dirham 10. Kwa hiyo inaonyesha ripoti kwamba ukishafanya jambo fanya ripoti ili watu waone kitu gani kinafanyika. Kwa hiyo muhimu katika hadithi hiyo, moja ni hilo la transparency, watu waone kinachofanyika. Namba mbili, hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa na wasiwasi wa uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo nafikiri ni muhimu sana, uaminifu wa viongozi wetu. Namba tatu ni kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi. Yule bwana alipopewa ile shoka alikwenda kufanya kazi, akarudi baada ya siku 14 na dirham 10. Kwa hiyo unaona uzalishaji. Na jambo lingine ambalo ni productive capacity, kwamba usimpe mtu pesa, mpe mtu uwezo wa kufanya, kutengeneza pesa. Yaani ukimpa mtu pesa ataitumia. Mimi mwaka huu kulikuwa na bwana mmoja alinipa mimi kama jukumu la kugawa zaka yake, si yote, lakini nikamtajia orodha ya watu, akaniambia nipe simu zao, nikampa simu zake, simu za wale watu, akazituma moja moja kwa hao watu. Sasa kati ya watu wawili, mmoja baada ya miezi mitatu alifuja zile pesa, na ilikuwa ni pesa ya kutosha mwaka mzima, shilingi 15,000 kila siku, mwaka mzima, yaani pungufu tu ya milioni 5. Watu wawili hao, wote watu wa kike. Mmoja akazifuja, baada ya miezi mitatu akanipigia simu, profesa, na shida, silipewa zaka ile. Nikamwambia, bwana, najua ametumia hivi na hivi, kwisha. Bwana, mimi sina namna ya kusaidia, sina namna ya kusaidia. Huo mfano mmoja. Wa pili, yule binti akawekeza katika biashara, si biashara ya kawaida, lakini biashara nzuri ambayo mpaka sasa hivi anayo na inaendelea vizuri.
Unaona sasa tofauti kati ya watu wawili hao, lakini mmoja amewekeza ili asiweze tena kuomba, mwingine kazitumia zimekwisha na ataendelea kuomba. Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu, tuwasaidie katika namna ambayo watapata uwezo wa kupata kipato wenyewe. Hilo la tatu. Sasa baadaye utakuja ona kwamba tutarudi katika hadithi hii kwa sababu kuna kipindi katika maisha ya Waislamu ilifika ikawa hakupatikana mtu wa kupewa zaka, hakupatikana mtu wa kupewa zaka. Ilifikaje kipindi hicho? Na tutaona kwamba kwa kweli tunahitaji hivyo vitu vitatu ili kuhakikisha kwamba zaka inafanya kazi yake katika maisha yetu haya. Jambo lingine ambalo labda tulitaja hapa ni elimu, kama alivyosema ndugu yangu Profesa Hamza Njozi, elimu ni kitu muhimu sana. Sasa tatizo ni kwamba elimu zetu sisi sasa hivi zimekuwa elimu za kisekula zaidi kuliko elimu za stadi za kazi. Sasa sisi zote tuna wazee ambao wana ujuzi wa kazi fulani, au kusuka mkeka au kutengeneza mafuta ya nazi, kufanya kitu cha maana. Sasa sisi tumedharau elimu zile, tumeingia katika elimu zetu hizi za diploma na certificate. Ni muhimu sana kuhakikisha watoto wetu tunawafundisha stadi za kazi, stadi za kazi. Hata watoto wa kike pia tuwafundishe kupika vizuri, sawa sawa kabisa. Nakumbuka mimi zamani kidogo ilikuwa tunakula kibibi. Kibibi siku hizi wala hukioni kabisa, kwa sababu wapishi wake hawapo tena, lakini ni vitu ambavyo zamani kila nyumba unapata kibibi, kwa sababu upishi ule tumeupoteza. Sasa muhimu sana watoto wa kike tuwafundishe upishi barabara. Upishi una faida kubwa kwa wao, lakini pia katika familia zao. Lakini vile vile hata sasa hivi waweza ukaa nyumbani tu ukamwambia mke wangu, tengeneza mikate ya kumimina mitano ya kilo moja moja tu. Wewe ukawa asubuhi unatangaza, bwana, mimi nauza mikate ya kumimina. Wewe mwanamume, mke wako akitoa mikate mitano, wewe izungushe tu kwa watu wawili watatu, basi mkate shilingi 10,000, 15,000, shilingi ngapi hizo bwana? 15 mara 5 75. Si mmekaa nyumbani bwana? Sasa ule ujuzi sisi tumeudharau, na kwa kweli utaona wenzetu wamechukua ujuzi ule. Mimi nilipata pia fursa ya bwana mmoja aliambiwa nitafutie mama ntilie wa Dar es Salaam wenye shida. Mimi nataka kuhakikisha kwamba shida zao nazimaliza kwa kutoa mtaji na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao, jioni warudishie pesa zao. Kwa sawa, ngoja tuangalie. Nikatoka mimi chuo kikuu nikaenda feri pale, soko la feri. Katazama pale, nikamwambia kiongozi wenu nani hapa? Nikapata viongozi. Unaitwa nani dadangu? Ah, sie. Katibu wako? Sie. Sasa hawa ndugu zetu wanafanya kazi gani? Mbona hawapo huku? Lakini soko lote la feri ile hakuna Mswahili hata mmoja pale Muislamu. Nikatoka feri nikaja ili soko la Temeke. Vile vile namna hiyo. Ukakuta wale viongozi hawapo, wewe orodha yenu iko wapi? Ukitazama orodha ile hatupo sisi. Kwa hiyo ile bwana akaniambia, bwana, kwa sababu shida yenyewe inaonekana si ya kwetu sisi, ili jambo haliwezekani. Shida ni ile kwamba hatukuwafundisha watoto wetu kufanya upishi barabara ili wasaidike nao katika maisha yao. Sasa hili la ufundi stadi sisi tuko nyuma sana. Hata ya magereji tu ya kawaida haya, kuna vijana wa Kiislamu wazuri sana katika mafundi. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba ufundi ule haupotei. Kwa hiyo kila kijana achukue vijana watatu wanne, asaidiwe kupata vifaa ili wale vijana wakitoka pale wawe mafundi wa wiring, mafundi wa bodywork, panel beating na vitu kadhaa kadhaa ambao tunaweza kufanya. Sisi tumedharau wenzetu wanafundisha watu kabisa, na wakimaliza anapewa mpaka vifaa. Sasa ujuzi kwa wenzetu unaendelea, ujuzi kwetu sisi unakufa. Kwa hiyo hilo la ujuzi kwa kweli ni jambo ambalo ni muhimu sana kuhakikisha tunalifanya sawa sawa. Sasa mwisho ni hili la zaka hasa hasa. Sasa zaka kuna maeneo matatu muhimu muhimu. Zaka kuna jukumu la mtu binafsi, kuna jukumu la jumuiya, halafu kuna jukumu la serikali.
Hapa katika jumuiya ndio misikiti yetu hii. Sasa utaona kwamba enzi zile za Umar ibn al-Aziz alifanya zaka ikawa imefanikiwa kiasi cha kumtafuta mtu wa kumpa zaka, tafuta mtu wa kumpa zaka. Na alifanya hivi kwa sababu ya vitu vitatu. Kwanza, yeye mwenyewe alikuwa mtu mwaminifu sana, alikuwa mtu mwaminifu sana kupita kiasi, number one. Number two, kwa sababu ya uaminifu wake watu wakawa wanamwamini, kwa wanampa ile zaka, wanampa ile zaka. Sasa tazama sasa hivi shida yetu ni nini? Kwa kweli shida kubwa ninayoiona mimi, na hili nimeliona katika maeneo kadhaa, ni kwamba wakusanyaji na wagawaji wa zaka uaminifu umepungua. Sema umekwisha, lakini umepungua sana. Kwa hiyo watoaji wanakuwa na wasiwasi. Sasa ukishakuwa mtoaji ana wasiwasi, wewe mkusanyaji na mgawaji inakuwa shida kubwa, hutapata kiasi kinachotakiwa na huwezi kusaidia kuondoa tatizo hili la umaskini. Limefika kiasi ambacho mimi nahisi kwamba mpaka kuna viongozi wetu wenyewe wa kidini wana wasiwasi mkubwa, yani unahisi kwamba yeye mwenyewe anahitajia ile zaka. Sasa ni sawa kuwa na shekhe akawa maskini, inawezekana kabisa na ni jambo la kawaida, lakini sasa ikiwa wewe umeaminiwa uigawe zaka, rudi kule kule kwenye uwazi au transparency, kwamba jamani, tumekusanya kiasi kadhaa na sisi hapa katika msikiti wetu tunajua fulani na fulani na fulani wana umaskini uliokithiri, tuwasaidie kadhaa kadhaa kadhaa, au tufungue kitu fulani kwa ajili ya faida ya huyu na huyu. Sasa ikiwa watu wote wameona jambo lile, hakuna tatizo, na ukasema na mimi mwenyewe hapa nina shida hii na hii na hii, nafikiri kiasi hiki kitanifaa mimi, na watu wakubali, basi itakwenda vizuri. Sasa huo uaminifu kwa kweli ni jambo ambalo naona kama limekosekana sana, na ndio sababu kubwa ya watoaji kushindwa kuzitoa zaka zao. Utaona sasa hivi wanaofanya watu, kila tajiri ameanzisha foundation yake. Utaona sijui sitaki kutaja majina, lakini mnajua matajiri wa Dar es Salaam, kila mmoja ana foundation yake. Kwa hiyo hawa wanatoa kwa watu wanaojua wao, hawa wanatoa kwa watu wanaojua wao. Na kuna matatizo mawili. Moja ni kwamba ikishakuwa hesabu ya zaka imetimia, ile pesa si ya kwako, ile pesa si ya kwako, ile pesa itakiwa itoke iende mahala ili ianze kugaiwa. Ikishakuwa sasa imekaa katika familia ile ile, maana yake pesa ile inaendelea kufanya kazi na si sawa sawa, itakiwa itoke iende katika benki ya Kiislamu, sasa Baitul Mali ikae pale ili ianze kugaiwa. Sasa hizi foundation zetu ni kama inatatua tatizo hili la uaminifu wa mashehe, lakini inaleta shida kubwa zaidi. Kinachohitajika kwanza, naamini ni takwimu. Takwimu, yaani tujue sisi Waislamu tu wangapi. Kwa hiyo katika msikiti huu wako Waislamu wangapi, wanafanya nini? Kwa hiyo tunatengeneza census yetu sisi wenyewe katika misikiti yetu, kwamba msikiti huu una waumini 3,100, katika hawa ni wafanyabiashara wa nazi, 30 ni mafundi mechanic, 40 madereva wa daladala. Yani kila mmoja na fani yake. Sasa ukishakuwa na kitu kile huna shida. Aweza kutokea mtu siku moja, sababu Sheikh, na milioni 30 wagawie watu wako. Unajua kama mitaa mitano kuna watu sita, katika watu wangu fulani na fulani na fulani wanafaa, unagawa na unaandika, basi umetoa zaka kiasi kadha kadha kwa huyu na huyu na huyu, basi kesi imekwisha. Lakini uwe na ile takwimu, na hili kwa kweli ni tatizo kubwa sana katika misikiti yetu ya Dar es Salaam hii, si Dar es Salaam tu, katika nchi nzima. Hatutazami idadi za watu wetu, na wenzetu wanazo idadi hizo. Sasa kwa nini sisi tunaona uvivu kufanya hivyo? Tusifanye uvivu. Kwa kila katika msikiti tunawajua watu wetu kwa kazi zao, kwa kazi zao na kipato chao, ili ikitokea shida siku Tunafanya mara moja. Kwa hiyo huyu bwana alifanikiwa kwanza kwa sababu ya uaminifu wake. Jambo la pili alilofanya Umar bin Aziz kufanikiwa ni ugawaji wa zaka katika maeneo iliyotolewa. Katika maeneo, si zaka ya Upanga inakwenda Rufiji. Kama kuna maskini maeneo yale itoke maeneo yale. Kama ni Tandika inagaiwa Tandika, kama ni Temeke inagaiwa Temeke, mpaka tuhakikishe kwamba zaka hapa hakuna kupewa, basi aweza kutoa kuna sehemu nyingine. Hilo lilikuwa eneo la pili. Eneo la tatu ni lile la kutumia zaka katika productive capacities. Enzi hizo ilikuwa ni enzi za ukulima. Kwa huyu kiongozi aliingiza pesa katika mifumo ya umwagiliaji, elimu ya upandaji, vifaa vya uvunaji na vitu vya namna hiyo. Sasa sisi bado tu katika kitu kinasema consumptive zaka, yani zaka kwa ajili ya watu kula. Tuhame kutoka zaka hiyo twende katika zaka katika watu kupata kuzalisha zaidi. Kwa mfano, niliona wiki iliyopita, niliona ile clip ya dagaa mchele. Hamkuona? Kuna mahala dagaa mchele kwa anatangaza shilingi 3,000 ndo. Shilingi 3,000. Wiki ile ilikuwa shilingi ngapi? Kama mwezi, mimi nimenunua dagaa mchele kama mwezi umpita. Nimenunua Ununio pale karibu na kwangu. Ndoo 35,000. Kwa nilipoona dagaa mchele shilingi 3,000, sasa bei ilikuwa chini sana. Na wavuvi ni jamaa zetu sisi. Sasa ikiwa shilingi 3,000 bei imeshuka sana. Tunatakiwa tufanye nini sisi? Tuwatafute watu wenye mapesa, tuwaambie angalia jamani, biashara ya samaki ina msimu, kuna wakati inakuwa wengi bei inashuka, kuna wakati inakuwa wachache bei inapanda. Tutahakikishaje kwamba samaki wetu tunapata bei nzuri? Ni kufanya kitu kizungu anasema value addition, unaongezea thamani wale samaki. Unaongezeaje thamani? Kwa kuwakausha tu basi. Je, tunaweza kumpata mtu akatuwekea sisi mtambo wa kukausha? Na mitambo ipo siku hizi. Wajua waweza kutumia oili ya zamani kutengeneza joto, na joto ukaingiza katika chumba ikakausha. Nimeona mimi mtu anafanya namna hiyo Manzese kule. Oili ya zamani ni chafu, na akiwa hapa inawasha, inazungushwa katika mabomba, inakausha. Sasa tukiweka mtambo namna hiyo, kwa sababu dagaa mchele tutakausha sisi. Kwa hiyo kikundi cha watu kinafanya shughuli ya kukausha na kupaki dagaa na kuwasafirisha nje ya nchi. Hilo peke yake linatosha, ikawa ni faida kwa wavuvi, lakini faida pia kwa wale vijana wanaofanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuinvest kwenye productive capacities ni jambo ambalo ni muhimu kulifanya katika kugawa zaka zetu. Kwa hiyo kwa ufupi, tumefanya mazungumzo, nataka kumalizia tu sasa kwamba tumeona kwamba umaskini ni shida ambayo sisi sote tunayo na inatukabili kila siku. Na umaskini si sifa ya dini kwamba ukishakuwa Muislamu basi utakuwa maskini. Hapana. Muislamu anatakiwa awe tajiri, Muislamu anatakiwa awe tajiri. Ndio ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika masahaba wake 10 walikuwa matajiri sana, yani billionaires, sio billionaires, billionaires. Abdurrahman bin Auf alifika mahala akawa yeye theluthi moja ya mji wa Madina, theluthi moja ya mji wa Madina wamekopa kutoka kwake na akawasamehe. Theluthi moja ya mji mzima wamekopa kwake na akawasamehe. Theluthi moja ilikuwa ni watu ambao akiwapa msaada, na theluthi nyingine pia wakipata kitu kutoka kwake. Kwa hiyo mji mzima ulikuwa una kitu cha kushukuru kutoka kwa Abdurrahman bin Auf, na katika mirathi yake aliweza kuwapa watu waliopigana vita ya Uhud kila kitu. Yani ilikuwa nafikiri dirham tatu, kila aliyepigana vita na alikuwa mzima wakati huo.
Kwa hiyo ukipiga hesabu ya sasa hivi ni mtu ambaye alikuwa bilionea, na kwa kweli ukitazama maisha yake, kama kuna kitu cha kujifunza, kwanza alisema usidharau faida ndogo, usidharau faida ndogo. Sisi siku hizi ikiwa faida ndogo, jambo gani alilipi? Hakuna kitu kisicholipa. Faida ndogo baraka yake inaweza ikawa itakuwa faida kubwa sana baadaye. Abdurrahman bin Auf alithamini sana faida ndogo. Hilo moja. La pili pia ni kazi kwa bidii, kazi kwa bidii. Usifanye kazi ikawa nusu nusu, mara nikiweza nitafanya, nikiweza sitafanya. Hakikisha jambo lako unaliendea mbio. Kama na washehe wangu mmoja hapa, unapatia kila siku, unapatia kila siku. Hili neno mnalijua eh? Unapatia kila unalolifanya jambo lako ulipatie, usifanye ovyo ovyo, hii kidogo umekosea, lakini tutakwenda hivyo hivyo. Hapana, fanya kitu chako kwa uhakika, upatie kila siku. Hayo mambo yote kufanya inshallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatia baraka na sote tutafanikiwa inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Ni kipindi cha swala ya Ijumaa na imekwisha malizika baada ya hutuba pamoja na swala yenyewe, na hapa tunafanya maandalizi ya kuingia msikitini kwa ajili ya kumaliza kongamano letu. Kongamano mada yake kuu ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chuo, na tumepata bahati ya kuwasikiliza maprofesa wawili. Profesa wa kwanza alikuwa ni Profesa Hamza Njozi, lakini pia tumepata bahati ya kumsikiliza Profesa Asadi. Profesa Hamza Njozi amezungumzia kwa kina mgogoro wa Falastini na Israel, lakini pia Profesa Asadi naye amezungumzia masala yanayohusiana na uchumi. Kwa hiyo tutaingia masjidi kwa ajili ya kuendelea na kongamano. Huu ni mshuko wa swala ya Ijumaa, mshuko wa swala ya Ijumaa, na kama unavyoona hapo wapambaji wanaendelea kupamba kwa ajili ya shughuli ya usiku. Wapambaji wanaendelea kupamba kwa ajili ya shughuli ya usiku. Kama nilivyokuahidi, tutakuwa tunakumegea kidogo kidogo yale yanayojiri katika uwanja huu wa Maulidi. Ni Maulidi katika hadhara ambayo kwa kila mwaka huwa inaandaliwa hapa na mwanawachuoni Sheikh Muharram Mziwanda. Sheikh Muharram Mziwanda huwa anafanya hafla hii kila mwaka akishirikiana na uongozi wa msikiti. Wallahu waliyu tawfiki, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake na rehma zake kuweza kutuwezesha kuwa katika jambo kama hili. Ni kongamano kweli la kiilmu, na kiri kwamba tumepata faida nyingi. Pamoja na kuwapongeza walioratibu jambo, lakini tunawapongeza pia wawasilishaji wetu, ndugu zangu Profesa Hamza Njozi pamoja na Profesa Asad. Allah awape umri mrefu wenye kheri za dunia na akhira. Kusema kweli, nilichotakiwa kufanya wanaita kujumuisha, pamoja na maswali ambayo yamejitokeza. Ndugu yangu Asad amenipa mzigo mzito, kwa sababu ukijibu na ikakubalika ndio hilo jibu, maana yake watu watapita hivi. Na kujumuisha ni ngumu, hasa unapojumuisha vitu viwili tofauti. Walida na walida inakuwa nini?
Inaitwa kwa nini? Sijui umenielewa Sheikh Al-Asa. Kuna wakati mwingine kitabu na kitabu ukitaka tathnia inakuwa rahisi, lakini ukiambiwa ufanye tathnia kitabu na sufuria inakuwa nini? Sasa hapa kuna mada mbili zimewasilishwa. Kuna mada moja inahusu uchumi na kuna mada nyingine inahusu amani na mengineyo. Sasa ujumuishe upate kitu kimoja si kazi rahisi, lakini Allah amewawezesha waliowasilisha, tumejua. Ningependa niseme tu kwamba Profesa Njozi amejikita sana katika hiki ambacho watu wanaita vita, lakini nashukuru ndugu yangu umekipa jina sahihi, mauaji, na akatukumbusha kwamba wenzetu umeratibu kwa muda mrefu kuyaisha. Sisi bahati mbaya huwa tunasahau kile kipindi cha utulivu, sisi tunadhani mambo yamekwisha, lakini haya yanatokana na ufahamu wetu duni wa Qur'an. Qur'an inasema wala yazaluna. Ni kina nani hao? Ni Mayahudi na Wanasara. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kuwa. Wewe tukiona kuna kipindi cha mpito, ni swala tu la kujiweka vizuri zaidi, na ndilo ambalo ametukumbusha ndugu yetu. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kuwa wakipambana na nyinyi, hata yaruddukum an dinikum in istata'u. Kuna kitu hapa aliulizwa Profesa Njozi, ndio maana ya kujumuisha. Aliulizwa juu ya Wazayuni. Wazayuni inawezekana walimu zangu mshawasoma, lakini pengine huu msamiati tu umekuja vingine. Wazayuni kule kwenye lugha ya Kiarabu tunawasoma as-sahayina. Mshasoma vitu hivi vingi, ndio maana ya Wazayuni. Kwa hiyo utaposoma habari za as-sahayina ndio unazungumzia Wazayuni kwa lugha aliyotumia Profesa Njozi. Sasa usidhani ni kitu kingine. Lakini jingine kwenye mada yake aliongelea masuala ya wenzetu wanapambana na sisi, wanatuua, wanafanya kadha. Hilo tumesema kwamba ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Lakini wana sifa nyingine mbili, in tusibkum hasanatun tasu wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Ni sifa mbili. Ya tatu, hawa watu hawawezi kuridhia mafanikio yetu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Haya matatu ni sifa za kudumu ambazo zinatokana na mada nzima ambayo Profesa Njozi ameiandaa, kwamba mapambano kwao ni ya kudumu dhidi yetu, lakini hawafurahii mafanikio yetu hata chembe, lakini pia hawawezi kuturidhia hata siku moja, mpaka labda waone kwa kiasi hichi wako pamoja na sisi. Maanake unaweza ukabaki na jina lako, ukabaki na namna unavyojiita, wao wakijiridhia kwamba ushaingia kwao, mnaweza mkaridhiana mkaelewana. Kwa hivyo ni kitu cha kuangalia. Jingine ambalo tumeliona kwenye mada ya ndugu yangu Profesa Hamza ni kwamba mambo mengi ameyazungumza, hata ndugu yangu amechangia kwamba haya mambo sasa wataalamu wetu wayafikishe, ikiwezekana hata kwenye kumbi mbali ya misikiti, kwa faida yangu na kwa faida ya wengine. Ukweli ulivyo, kwanza naunga mkono, inahitajika juhudi, lakini pia wanavyuoni wetu alqudama wa kale kwa kweli nao wamefanya kazi kubwa mno mno kupita kiwango, na bahati mbaya au nzuri kwenye vitabu yamo haya, lakini tatizo letu sisi tunaishi sana kwenye nadharia kuliko ile tatbiq amali, na ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu anachukia sana, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun.
Mashekhe ni wasomi, hivi katika vitabu vyetu vya fiqh hakuna mlango wa musaka unaozungumzia kilimo cha umwagiliaji? Hakuna. Hakuna habari ya ufugaji, hakuna habari ya biashara. Abu Hanifa ni katika akbar tujar. Abu Hanifa rahimahullahu taala wa kwanza katika maimamu wanne, yeye ni katika mabingwa biashara maarufu. Lakini kweli tuna tabia sisi ambayo hii aliigusa Profesa Hassan ya kupenda penda kuishi maisha laini, muyua ile mlegelege. Unakuta mtu kiganja chake cha mkono kimetelelea kama mtoto mchanga. Sasa hii ina gharama zake, ina gharama zake. Ukitaka vitu vya namna hiyo itakuwa shida. Vitelelee baada ya kuwa umechapa kazi ya kutosha. Kwa lugha nyingine, sisi tunapungukiwa na fiqhi katika Uislamu wetu. Na nikisema fiqhi sikusudi safina, risala, na kusudia ufahamu sahihi. Na ndio maana wanasema ni sharti ili mtu tumwite faqihi an yakuna faqihan fi fahmi nusus, awe mtu faqihi katika ufahamu wa yale maandiko. Pili, awe faqihan fi fahmi almaqasid alshar'iyya. Tatu, awe faqihan fi fahmi alwaqi alladhi yaishu fihi. Hujawa hivyo bado shida ipo. Unaweza kama hujawa faqihan fi fahmi nusus, kauli ya Allah, warabaibukum allati fi hujurikum, tuligusia hiyo. Allah anakataza watoto tunaita wakambo kuwaoa, lakini kama huna fiqhi katika hii nas, inasema ni wale ambao wako kwenye malezi yenu. Kama huna fiqhi katika nas, utafahamu kwamba ikiwa analelewa huko kwa bibi yake basi haina shida, utafahamu hivyo, wakati sio maksudi yake. Ndio maana wanasema ni sharti an yakuna faqihan fi fahmi nusus, an yakuna faqihan fi fahmi almaqasid alshar'iyya, an yakuna faqihan fi, hivyo ndivyo wanavyosema. Na ndio maana utakuta wanapiga mfano, kuna kadhi mmoja alipelekewa kesi. Kesi hii kuna mtu alikuwa na amana fedha, akampa, alikuta sehemu shambani, bwana, nilikuwa nakuja kwako, hii amana nitunzie. Akaipokea akatunza. Imeenda imeenda, yule mtu alipokuwa anakufuata amana yake, huyu akakataa, hujanipa kitu, shahidi yako nani? Ulikuwa wapi? Akampeleka kwa kadhi. Kadhi alikuwa ana fiqhi katika maeneo yote matatu haya. Baada ya kuwasikiliza, akajiuliza kwanza, kwa nini huyu mpaka aweze kuleta kesi hapa kwangu? Kwa nini? Kwa nini? Mwishowe huyu anayedai akamwambia, bwana wewe, hebu nenda hapo kichakani ulipowahi kumpia hiyo amana. Alipokupia amana, labda itakutwa hapo hiyo amana. Kadhi yule akarudi lile eneo, akaenda huku huyu mwekewa amana akaenda huku, kadhi anamwangalia huyu mtu aliyeleta shtaka. Baada ya muda akamwambia, unadhani ashafika pale mahala saizi? Ah, saizi ashafika. Akamwambia, khabithi al-amal, umejuaje kama ashafika pale mahala na ulikushakataa, kumbe hakukabidhi kitu? Kwa hivyo wanasema lazima kuwe na uwezo wa kufahamu. Aweza mtu akala yamini hata 20, kumbe amefanya jambo. Kwa tuseme kwa kweli tunapungukiwa fiqhi katika dini. Tumetoa mfano mlango wa musaka ambao ni kilimo cha umwagiliaji, unakuta masuala ya ufugaji, nadhani Profesa Asadi amezungumzia hapa namna ya ukotoaji zaka za ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, mazao ya nafaka na kadhalika. Lakini tatizo mpaka hivi leo mtu anakuuliza hivi kiwango cha zaka ya fedha shilingi ngapi? Wapo watu wanasema shilingi 250. Naam, hivi sasa tatizo nini hapa?
Si faqihi katika kufahamu alwaqi alladhi yaishu. Kweli huko nyuma ukisoma kama wale kina Sheikh Al-Amin bin Ali Mazrui, kwa shilingi ya Tanganyika ilikuwa ni sawa, ni somo kabisa. Pesa hizo mtu unajenga nyumba mitaa gerezani pale 250 unajenga, wala haina shida kwa wakati huo wa 40 na sasa wewe ukibaki kwenye hiyo 250 ndio nisabu, wezezeta sio fakihi, huna kitu. Sasa tunasema turejee na tunakumbusha, ukirejea katika Kifayatul Akhyar Imam al-Hasni, tunazungumzia miaka zaidi ya 900 iliyopita, bado anazungumzia kilimo kile cha tunaita cha kisasa. Unakata kijitawi chako unaungia, ndani ya mwaka huu huu unaanza kuvuna embe au machungwa. Anazungumzia, rejea utakuta. Sasa kwa kuwa sisi hatufanyi kazi, tunaita ya kisasa. Kumbe ukisasa umekuja kwamba tulitelekeza, lakini wallahi Kiswahili cha kilimo mnaita nini? Huu kitabu mtu anachukua sasa hivi nini? Mnaita pandikiza. Ukirejea katika Kifayatul Akhyar anazungumzia ni miaka zaidi ya 900 iliyopita. Sasa bado kuna ukisasa, lakini ukisasa kwamba huna fiqhi katika dini yako, au una fiqhi lakini huna utendaji kazi, unaishi katika kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Kwa tuseme aliyozungumza Profesa Njozi ni kuyaunga mkono 100%. Ipo haja kuelewa nani mbaya wetu, nani rafiki yetu na nini cha kufanya. Lakini kupitia hizi hatua tatu kwamba hawa jamaa hata ukikuta wanapumzika kidogo, maana yake wanatafuta namna nyingine ya kuelekeza mapigo na si vinginevyo. Hii ya pili, Profesa amesisitiza juu ya uchumi. Naam, katika Uislamu wapo Waislamu ambao akili zimedumaa, wanafikiri kwamba ukiwa mwembamba sana, ukiwa umenyongea nyongea sana, una tongotongo, basi wewe ndio shekhe, wewe ndio wali wa Mungu, mcha Mungu. Unamwona bwana. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja tulikuwa naye hija, yeye akiwa hija kule, kwa kuwa ana heka heka zake, ana gwanda lake maalum hilo, anaendea hija chafu, kwa sababu anashughulika na majambo mara hili mara hili. Sasa kuna mtu mmoja sana, yule shekhe mcha Mungu kweli, toka nimemfahamu gwanda lake ndio lile tu. Kumbe yeye analitumia katika heka heka zile za kwenda huku na huku, na wala si sababu ya ucha Mungu. Sitaki kusema huyo mtu si mcha Mungu, lakini lile gwanda chafu sio alama ya ucha Mungu. Wakati bwana huyu ananisifilia sana mcha Mungu kweli, toka nimjue bwana yule gwanda lake ndio lile lile. Sasa tukiruka na uchungu kweli hauko hivyo. Mfano mkubwa aliotaja Profesa Hassan ni wale masahaba ajila, wale mabilionea, lakini tiketi ya kwenda peponi wameipata. Lakini kuna watu mafukara wataenda motoni wala hawatahurumiwa kwa sababu walikuwa mafukara. Na hatuna ushahidi kwamba umaskini ni tiketi ya kwenda peponi. Hakuna ushahidi kama kama upo, tuko tayari kupokea, lakini na hakika haupo, kuwa mpaka leo hatujauona, ndio haupo bwana, wala tupate. Ila hukosi pepo kama umekidhi vigezo vya pepo. Huu umasikini ambao Allah amekutahini nao ukunyime pepo. Kule kijijini kwangu wanaambia, jamani, nyinyi mnaishi na umaskini sio saizi yenu. Umaskini una saizi. Kuna umaskini kwamba akikwambia mtu nipe laki huna, lakini 10,000 unao. Kuna umaskini tunaweza kwambia nipatie milioni 1 huna, lakini 300,000 unaweza kuwa nazo. Sasa nyinyi mnaishi na umaskini ambao si saizi yenu. Miundombinu iliyopo hairuhusu kuwa maskini kiasi hicho. Mimi na mpwa wangu aliniomba nimsaidie pesa akasomee kozi bandari pale, alitaka milioni 1 na 100,000. Nikamwambia twende nikakupe. Akanifuata haraka haraka, anadhani nitafungua draw. Nikamwambia nakupa kipande cha bondi kutoka hapa mpaka pale, hebu tumia akili zako, lima nyanya na bamia na kila kitu.
Wallahi aliuza kijijini pale pale, ndani ya miezi 8-9 aliweza kupata pesa zilizokuwa taslimu zaidi ya 1,500,000, akaenda kufanya kazi yake. Na mfano hai mwingine ambao utajibu swali la hadithi, yule mtu ambaye alikuwa anajiona hana kitu mpaka akaona ana haki ya kuomba, akasimama akaomba, lakini Mwenyezi Mungu anambia wewe huna, unazo rasilimali, akamsaidia akatokana na umaskini. Na kwenye hili ningependa nijibu, ni kweli alichokikuta Profesa Asad kwamba wanavyuoni wenye macho kwenye ulimwengu wa hadithi wanaona hii hadithi ni dhaifu, na hadithi ikishakuwa dhaifu maana yake haiwezi ikatumika kama hoja katika kujengea sheria, lakini imekuja katika njia tofauti tofauti. Ukiwafuatilia hawa wanasema kwa namna ilivyokuja hadithi hii ya huyu bwana aliyosimama kuomba na hatimaye vifaa vyake vikapigwa mnada vikamtoa kwenye umaskini uliokithiri, akiwemo Imamu Muhammad bin Ali Shaukani rahimahullah, anasema kwa namna ilivyotaadad zile njia, aqallu ma yuqal ni kwamba hii hasan. Ikiwa tutaisema iko chini mno, basi ni hasan. Kwa maana hiyo, kwa hao wenzetu wenye macho, hii hadithi ina haki, ina mashiko ya kufanyiwa kazi, haina tatizo. Tunaweza kabisa kumuonya mtu, bwana, kweli mimi imamu atakuomba, hebu simama kwanza, hebu unatokea wapi, shughuli zako nini? Na kweli hili alikumbusha Profesa Asadi ni muhimu. Siku moja tukiwa kizuiani pale, alisimama mtu mmoja asema yeye amekuja hapa anaomba msaada wa nauli arejee kwao Mwanza. Alikuja kwa ndugu yake pale kwa Kipati, na kwa kukosa mawasiliano, kumbe ndugu yake amesafiri. Kwa hivyo anaomba asaidiwe tu angalau nauli ya kurejea Mwanza. Tukambinya yule imamu, tukamwambia bwana, mwambie tuna ndugu yetu hapa ana lori lake anasafiri kwenda Mwanza. Kuanzia sasa hivi kachukua vifaa vyako hapo kwa ulipoviweka, uungane na huyu, utakula kwake na alfajiri mtasafiri bure mpaka utafika. Hatukumuona tena. Kumbe ilikuwa dili, kama alivyosema ndugu yangu, watu wasema dini, kumbe dili. Sasa kwa hiyo lazima almu'minu alkayisu alfatin, mu'min lazima uwe mbaramaki, uwe mjanja. Sasa sio mtu anakuingiza kwenye mtego tu hivi hivi. Tukio la pili la aina hiyo nikiwa rangi tatu. Kabla haya maboresho ya sasa hivi, kuna barabara hii unaingia kule, kama unaenda msikiti unaitwa Al-Qawil Aziz. Hapa kuna mzee mmoja ana kitambara ametandika cha kijani kina pindo jekundu, kimeandikwa kalimati tauhid. Amekaa pale anatizama mara chache chache kama kuonyesha ana tatizo la macho, kumbe hana. Basi wanaopita pale wanadondosha wanadondosha, na kuangalia hivi, ana kisanduku kinaonyesha sadaka ya msikiti cha aluminium. Mimi nilisimama nikawa nasafisha makubazi yangu, kuna fundi viatu, nikamwambia bwana, huyu mzee naweza kumpeleka kwa wafadhili wakamsaidia. Akamwambia, bahati yako nzuri, ungerupuka kumuuliza usingepita tena, angekutukana asingekubakisha. Yule bwana ndo maisha yake, hakuna msikiti wala nini. Na kweli mimi nakumbuka nilimuona maeneo tofauti zaidi ya miaka 5 kabla siku hiyo. Sasa msikiti huo una ukubwa gani jamani? Kwa hiyo ndugu zangu, yaliyosemwa na wataalamu wetu haya ya mauaji ya Palestina, na kawataja wale tu, lakini kwa kuwa ni timu moja, wako wengine wengi ambao hakuwa na muda wa kuwataja, lakini pale ndio kama ndio kijiwe kikuu cha kutumia. Na inawezekana wewe hata katika eneo ambalo upo ukakuta unapigwa vita kwa namna ambayo huijui. Ni vyema ukajua kwamba tuna watu hawaridhii mpaka tuharibikiwe. Kwenye uchumi ni kweli tuko nyuma sana, lakini zile asbabu za kuwa nyuma hazipo. Itoshe kwamba Sheikh Aliasa na kuomba na kutuma na Tuma fanya hiyo kazi, utujumlishie aya wa anfiqu ziko ngapi? Akishatuambia ziko ngapi, hizo aya zote zinahusika na kutoa mali, na almukhatabu anayeambiwa afanye toa ni wewe na mimi. Sasa kama ingekuwa umaskini ndio anaotaka Allah uwe nao, asingetaka utoe mali huo, maanake anataraji tutafute mali tuwe nazo kisha tuzitoe kwenye njia ya kheri. Na kama huna kweli, huwezi ukawa na dini imara. Ukishakuwa maskini lofa umepindukia, huwezi kuimarika. Ukiwa maskini unataka kuishi, basi kila namna unayoona kwa njia hii itajikwamua, utaifuata. Siku moja nilimkuta mzee mmoja kubaila aljumaa, mnaita nini Wategereko? Mbele punde, muda mfupi kabla ya Ijumaa, anapiga matofali yale ya kutumia kibao kile cha kushindia na chupa cha cha. Na mzee bwana, si muda wa Ijumaa huu bwana, baba we, riziki mantafutu. Wallahi ndivyo alinijibu, riziki inatafutwa baba. Basi mimi nikaamua niende, kwa sababu ungekuwa muda unatosha ningejaribu kumjadili, lakini mimi binafsi nilikuwa tayari nimechelewa. Sasa fikiria mtu msikiti wangu, lakini kwa ile njaa kama wanavyosema, wa hubbul aishi abada kulla hurrin wa allama sahiban akla almurar. Kupenda kuishi ukiwa na dhiki, kupenda kuishi kumemfanya hata muungwana kukubali kuwa mtwana, mtumwa wa watu. Na huku kupenda kuishi kumemfundisha mtu mwenye njaa kali kula hata matunda chungu, anaweka kwenye maji, analoweka kwenye pipa kucha nzima, anamwaga, anatia mengine, pengine baada ya siku tatu ndio linaweza kutumika. Sasa lazima uwanja ni wetu. Allah ameumba ardhi akaifanya nini? Dhalulan, si ndio? Walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan lish famshu fi manakibiha, tawanyikeni nendeni sharqan wa gharba wa kulu min rizqihi. Swala la kula ibada, famshu, ameelekeza, na huwezi ukapata darasa wala shule zaidi ya kupitia kwake. Sasa huwezi ukawa na nasaba nzuri ikiwa ombaomba. Iko riwaya na imethibiti kwamba mtu ambaye hana sifa za kuomba, maana yake haachi kuwa anaomba mpaka itafikia siku ya Kiyama, atafufuliwa usoni hana nyama, kama vile skeleton, kama fuvu dude dude fulani tu hivi. Sio ndo adhabu yake, kuonesha kwamba huyu alikuwa na tabia ya kuomba wakati hana sifa za kuomba. Kwa hivyo ni kuunga mkono zilizowasilishwa miongoni mwa wada. Ni kweli kuna mambo ya kitaalamu katika biashara za sasa hivi, kwa sababu Muislamu hatakiwi kuwa yani si halali kwa Muislamu kupitwa na teknolojia, kwa sababu ni elimu, na si ndio sisi tunasema alhikmatu dallatu almu'min ainama wajadaha akhadhaha. Popote tuchukue hizi taaluma ambazo zinaweza kuboresha na kufanikisha mambo yetu. Sasa katika haya ya kujumuisha, humo humo njiani ndio tunakumbana na maswali. Je, kuna wengine wanawaombea watu wasiofaa kuombewa? Je, dua inakubaliwa? Kwa vigezo vya sheria haikubaliwi. Maanake sisi tunahukumu ile sura ya nje. Mtu katia udhu vizuri, kakimu, kahirimia vizuri, kasoma mpaka mwisho, sisi fiqhia imesihi. Ikishasihi imekidhi vigezo vya maombi, tunachukua kabrasha hili tunalikabidhi amama rabbil izzati wal jalal. Yeye sasa ana ukaguzi wake mwingine, kukubali au kukataa. Sisi tunasema kafiri, kuna dua nyingine kumwombea, hizo hazina mjadala, bali ni fardhi, kama vile kumwombea asilimu, Mwenyezi Mungu mjalie huyu mshenzi asilimu au Muislamu au hiyo haina mjadala, ni dua omba tafutwa mara saba. Lakini yeye kumwombea mafanikio katika mambo yake, ikiwa ni pamoja na kukudhuru wewe, hiyo ni haramu. Kwa hivyo tunaweza kusema kumwombea asiyekuwa Muislamu kwa dua ya lugha ya kufurahisha kidogo, Kwa hivyo ukitaja kafiri anaopole umemtagamia. Kwa kumwombea asiyekuwa Muislamu, tunaweza kusema kuna dua nyingine kwa kweli ikiwezekana ni wajibu. Mwenyezi Mungu muombee huyu mtu awe Muislamu, afaidishe, anufaishe kwa nafasi alionayo, awe ni msaada. Dua kama hiyo ni wajibu, omba omba kabisa. Lakini kumwombea mafanikio yeye ili atusumbue, hapana. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala amenukuliwa akisema, lau kama ningejua dua hii inakubaliwa, basi ningewaombea wale ulatul umur, ningewaombea dua wale watawala, kwa sababu wakinyooka wale, na sisi matrena tulio nyuma pia tutanyooka. Mara nyingi tunapoenda hija, ukiwaambia siku ya Arafa ni siku ya kuomba dua pale hazinakubaliwa bila kupingwa. Mtu mmoja aliwahi kusema atanikoma yule nani, sikutaji, kuna mtu amedhulumu nyumba yangu mimi. Mtu mmoja afisa ardhi atakoma, alikusudia kumwapiza siku ya Arafa. Nikamwambia kama unaweza kwenda kumwombea Mungu ili akurudishie haki yako itakuwa vizuri. Wewe nyumba huna, alafu mtaani hapo hapo kuna wenda wazimu, itakuwa sasa shida imeongezeka. Yaani haijatatuka tatizo. Alafu tuulizane ndugu zangu, tujalie umepanda basi, sitaki kutaja Morogoro kwa sababu kuna ndugu zangu wawili wanataka kurudi huko. Unaenda huko, dereva amelewa, amjafika na Ngurukuru, mshakata tamaa. Hivi busara kumwambia dereva asimame ili muongeze chupa mbili, au ikiwezekana umpe maziwa atapika awe vizuri, ikuwaje? Sasa huyu kiongozi wako kama hujamwapiza, lakini tayari ashakuwa yuko ovyo, maana yake akilaaniwa tena hiyo ovyo itaongezeka, mtazidi kutaabika. Kwa hiyo kwa vigezo vyote sio busara. Busara kwa mujibu wa viongozi wetu waliotangulia, hawa watawala kuwaombea Mungu kama wametengenea, tunaridhika na wanachofanya, tuombe Mwenyezi Mungu azidi kuwaimarisha. Kama tunaona wanaenda kombo, basi tumuombe Mwenyezi Mungu awanyooshe, na anamudu kufanya hivyo, ya Rabbi, awanyooshe. Kama unaona kiongozi pengine kanyoka, lakini amezongwazongwa na takataka zinamsumbua, basi muombe Mwenyezi Mungu amjalie kuwa na watu wazuri ambao watamshauri vizuri. Lakini ukiongeza laana, wa kwanza kutaabika utakuwa wewe, sababu hivi sasa kabla hajalaanika hali ni hiyo. Sasa akilaanika mambo yataongezeka. Kwa hivyo hatuhusii wala dini haishauri kuwalaani hawa waliotawala, ila ni haki yao kwa mujibu wa dini, ni deni kwetu kuwashauri vizuri, kuwapa nasaha, kwa sababu hata hadithi ya Mtume Mwenyezi Mungu, ad-dinu nasiha. Walipouliza kwa nani, akasema lillahi wa lirasulihi wa li kitabihi, mpaka kenda wa li a'immati almuslimin wa ammatihim. Tuwanasihi kama wasikivu, hawasikii basi Mungu ya Rabbi mnyoshe yule, umempa dhima hiyo, wewe umesema malikal mulki tu'ti almulka man sigha min siyaghi al-umumi, umtakaye ushamchagua huyu, basi tunaomba mshike mkono, mpitishe pazuri, muongoze vizuri, mjaalie washauri wazuri, mjaalie wasaidizi wazuri, waliomtafuta kwa mabaya uwavize washindwe, ili sisi tuweze kufanya vizuri, kwa sababu rasilimali yote kuu ukiongezea miundombinu aliyotaja Profesa Asad, hakuna rasilimali kuu ya kufanyia majambo isipokuwa amani tu. Ibrahimu alayhi salam aliombea amani Maka kabla hakujawa mji. Rabbi ja'al hadha, yani hadha almakan, jalia iwe nini? Baladan amina. Dua ikakubaliwa, halafu mji ukajengeka. Akaja tena, rabbi ja'al hadha albalada amina, jalia mji huu ambao niliomba uwe mji na ushakuwa mji, jalia huu mji uwe wenye amani. Alafu kifuata haya watu mambo ya vyakula nini, kama Na amani, uwekewe msosi wa aina yote ambao utakimbia hukumbuki msahafu wala simu. Kweli sio kweli? Jaribu tushufu. Basi kwa maana hiyo, ndugu zangu, tuseme kwamba tusibweteke. Allah akishakujalia afya njema, akili, ardhi hiyo kajalia kila kitu, iliyobaki ni wewe na mimi kujituma, kutumia alichokupa Mwenyezi Mungu ili kuondokana na umaskini uliokithiri. Pale aliposema ja'ala lakum al-ardha dhalula, hakusema mtembeze bakuli. Swala kutembeza bakuli alikutajwa. Dhalula amesema kusali tusali kasala, lakini fa idha qudiyat salati. Sasa hii ndio Qur'ani. Wewe ukikaa mtu mmoja alikuta dukani siku moja amekuja anauliza anataka ile mnaita nini? Kimakosa wanaita tasbihi, kiusahihi inaitwa subha, kile kihisabio kile. Anataka yenye shanga 2000. Muuzaji yule alitungika yenye 500 ilikaribia kugusa chini. Alitungia kwenye mlango wa duka lake, akamwambia hizo sina, weka kutuma nani? Ah, kuna mzee mmoja amenifanyia dua ndo kanituma. Mimi nikaingilia kati, umewahi kumlipa pesa? Hapana. Nikamwambia mama, mpelekee pesa, mwambie sikupata. Hana shida, anajua kitu hicho hakipo, mwisho utarudi utamwambia katafute mwenyewe. Yule mzee hakumlipa, akaona nimtajie kitu ambacho atazunguka Dar es Salaam nzima hatokipata. Mwisho wote akambia basi leti nikatafute, ninazijua zilipo. Ndio ilivyokuwa. Hiyo ndio tabia ya shida. Kwa hivyo ndugu zangu, hali kwa hivyo. Nimalizie tu kwa kusema swala la kukubaliwa dua, swala la kukubaliwa dua kuhusu yule kafiri tumeelezea, lakini tunazungumzia kwa ujumla. Kukubaliwa dua saa nyingine haiwi lazima uwe mtu mwema. Anaweza akakubaliwa dua mtu khabithi kabisa, na anaweza akakataliwa mcha Mungu. Akikubaliwa mcha Mungu fabimahdhi alfadl, ni fadhila za Allah tu peke yake. Mifano ambayo mtaikumbuka vizuri, Nuhu alayhi salam. Kuna nabii tunayemjua amefanya kazi ya dawa ya kumridhisha Allah kuliko Nuhu. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Nuhu huyu alayhi salam anakuja siku mwanawe anapata shida. Shida yenyewe ni kuzama kwenye maji, kaacha kupanda kwenye safina. Uchungu wa mwana anaujua mzazi. Nuhu kamwombea kwa Mwenyezi Mungu, inabni min ahli, na kuomba mwanangu sio mtie peponi, si swala la kumwombea pepo, ni kumwombea asizame tu aendelee kuishi. Allah amekubali, amekataa na amemuonya kama hamjui, anamwambia innahu laysa min ahli, innahu amalun au amilan ghaira salih, inni a'idhuka, na kuonya. Ukisikia la a'idhuka maana yake ninakuonya, antakuna, usiwe katika wajinga, husu kuombewa. Nuhu mcha Mungu si mcha Mungu, kakubaliwa dua, kakataliwa. Sasa kukataliwa dua si lazima uwe khabithi, unaweza kuwa mcha Mungu kakataliwa. Sura ya pili tunamkuja khabithi wa makhabithi, shetani rajim, analaaniwa kwa vituko vyake. Imethibiti laana, hatujamtuhumu kwa khabithi, imethibiti. Anakuja Rabbil Izzati wal Jalal, anamwambia huku uko mbali, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu ambaye hakupigana wala haimo katika mipango yake, kama itabidi apigane, huyo akifa kifo chake ni cha kijahilia. Sasa sisi hatuna mazingira ya kufanya chochote zaidi, mapambano yetu sisi ni kumwelekea Mwenyezi Mungu mara kwa mara, tuwaombee wenzetu ili wapate nusra. Hisia zetu tuone kwamba wanauawa ni ndugu zetu, na wanauawa kwa sababu ya msimamo wao, imani yao. Hata kama utasema kutetea ardhi yao, ziko fatawa za wanavyoni kwamba hata ukipambana kutetea ardhi yako bado wewe ni shahidi.
Man kutila duna malihi fahuwa shahid, man kutila duna irdhihi fahuwa shahid. Kwa hiyo hata kama tukisema sio hivyo bwana, wanatetea ardhi, bado watu wana haki ya kutetea ardhi zao, ni haki yao. Kwani ukimwambia mwizi wewe sio mwizi? Naam, umemwona mwizi kaiba nyumba ile, TV kenda ficha kichakani, anafata wenzake au wanunuzi, wewe ukaibeba, hujaiba abadan. Wizi ni wizi tu. Kwa hiyo hata kama utasema hawa bwana hawako hivyo, tuwaombee kwa sababu wenzetu wako katika dhulma kubwa. Lakini kuanzia sasa sijui kama itaratibu msikiti au nini au nini, kwa kweli swala la kujikwamua kiuchumi ni lazima mno. Ufukara tulionao unatumiwa katika ngazi sio za kimataifa, hata humu ndani. Waislamu wangapi? Yule mwenzenu pale sikauza kiwanja, wewe mbona jamaa yenu sotele pasikauzia kiwanja, watu wamejenga kanisa. Mkina nani yule? Mkina Mbwera yule. Mlikuwa mnajua je? Lakini sio Mbwera huyu. Njaa imemshika, kauzia kanisa watu kiwanja. Kwa mara ya kwanza toka Allah ameumba mbingu na ardhi kukawa na kanisa Sotele toka Mungu ameumba ardhi. Njaa. Kwa hivyo tujitahidi sana kutafuta riziki za halali, kutafuta vipato vya halali ili tujikwamue. Nafikiri haya yanatosha kufunga kikao chetu. Kama kuna jingine labda mtaniambia. Dua tuwaombee ulatul umur au sisi wenyewe. Huyo hapa ashajiombea mwenyewe na huyo atajiombea, tutamwombea shangazi. Tena ilikuwa shida kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia, hii ni tuseme wazi manake tuna tabia ya kuropoka. Mtu mmoja anambia, Sheikh, hivi inafaa mwanamke kutawala? Siku za mwanzo zile kimoto moto, siku zile imepungua. Nikamwambia kama nchi ya Kiislamu, dola ya Kiislamu haifai. Hapa kwetu nikamwambia mahali popote akitawala kafiri kama inafaa, basi na mwanamke inafaa, maana yake hapo haukuzingatiwa Uislamu. Sasa kama kafiri hakuuliza, anauliza kitu kingine kabisa. Nikamwambia ukisema haifai mwanamke, basi na kafiri pia haifai, hatakiwa mwanamume, hata kama atakuwa na viumbe viwili. Sasa hizi hoja zisije jamani, hoja kama hizo zisije. Tunasema dola ya Kiislamu haiwezi kutawaliwa na asiyekuwa mwanamume Muislamu. Lakini hii si hivyo, hii ni ya kawaida. Sasa kama kawaida, wacheni shangazi naye afanye yake, Mwenyezi Mungu amwezeshe. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir والطف بنا يا مولانا فيما جرت به المقادير. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم سلمها من آفات الدنيا وبلاء الآخرة. اللهم ارزقها بطانة صالحة تدلها إلى الخير يا رب العالمين. Mwenyezi Mungu, mama huyu, mama yetu, kiongozi wetu, rais wa nchi, umempa mamlaka kwa taratibu na mipango yako. Huu ni mtihani kwake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umpitishe salama katika mtihani huu, afaulu kwa namna ya juu plus, na umruzuku wasaidizi wema ambao watamuelekeza vyema, na wale ambao hawana dalili njema awatambue mapema na awaingue mapema. Mwenyezi Mungu jalia ifurike kheri katika nchi hii kupitia mikono yao. Mwenyezi Mungu mjulishe, muongoze katika kila jema, muongoze katika kila kheri, muongoze katika kila ufanisi. Mwenyezi Mungu jalia amani itawale, Mshikamano utawale kwenye haki, na kila penye viashiria vya hatari Mwenyezi Mungu vitengue kwa rehema zako na fadhila zako ya Rabbal Alamin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي الشيشان وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم زلزل على اقدام الاعداء. اللهم اهلكهم يا رب العالمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.